Akamwambia mjomba, naomba hela. Nikachukua jero nikampa. Baada ya kumpa akamwambia naomba na hiyo. Ipi? Hiyo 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 hiyo. Yaani anaomba 5,000. Chizi huyo, chizi anaomba farudume, yaani 5,000. Sasa kama chizi ana maindi 5,000, haya mimi mwenye akili yangu fa mchezo na hela wewe. Usije ukajidanganya kwamba wewe ni katika watu wema waliotangulia, upendi hela, muongo. Sasa Mtume akauliza, ni nani kati yenu anapenda mali ya mrithi wake? Wakamwambia, ya Rasulullah, kila mmoja anapenda asema ma minna ahad, hakuna yeyote kati yetu isipokuwa mali yake anaipenda. Mtume akawaambia, chukueni na nyinyi, chukua hiyo. Fa inna malahu ma, hakika mali yake mtu ni ile ambayo ma mausul, ni ile ambayo qaddama, aliyeitoa katika njia za khairat. Umetoa mapema sadaka, mchango, umefanya khairat, umemsaidia mtu, umempeleka mtu haji, umempeleka mtu umra, umemnunulia mtu chakula. Akasema wamalu warithihi, wamala warithihi, ama mali ya warithi wake, ma ni ile ambayo akhara, aliyochelewa kuitoa. Kwa hiyo ukibana hela hukutoa kwa ajili ya Allah, sasa hivi Allah anachukua roho hiyo, mwanangu, sio yako, ya warithi.